Leo tena, leo tupo mtaani mjini Kimanzichana. Katika kupepesa pepesa tukakutana na mtu anaitwa, tumalizie basi,
Anaitwa Datu.
Datu. Huyu bwana ni superstar aliyeigiza movie inayoitwa Fundi Umeme. Fundi Umeme, vipi? Hebu tupe changamoto kidogo za movie ile, kipi ulikutana nacho haswa?
Hamna changamoto wala nini, in short kupambana.
Ndio.
Kaza moyo.
Ndio.
Ya malengo, si unajua.
Kwa hiyo hapa changamoto yoyote?
Hamna changamoto. Changamoto zipo ndogo ndogo tu hizo. Tunajua kila msanii anapofanya kitu anahitaji kulipwa.
Ni kweli.
Tunajua.
Ndiyo.
Lakini Tanzania yetu hii wameshazoea yani mambo ya ugaigai. Wasanii wanawatumikisha we, alafu hawalipi.
Unaambia shughuli yote ulioifanya kwenye movie inayoitwa Fundi Umeme hukulipwa?
Sijalipwa na wadai mapesa mengi kinoma yani unavyoniona.
Mpaka unaenda kucheza hapakuwa na mkataba?
Kulikuwepo na mkataba lakini waliuchana nyuma ya kapeti.
Da! Nafikiria simu ya kwanza ilivyoingia wewe kwenda kufanya ile kazi ilikuwaje?
Nilitafutwa nikaenda kufanya hiyo nini Fundi Umeme, tumefanya mpaka inaisha, ishara imeisha vizuri tu, ila tu mi ninachosisitiza kwamba kwenye tasnia yetu ya filamu wajitahidi kuwa wanawalipa wasanii japo wadogo au wachanga, lakini wanahitaji msaada mkubwa sana wa kulipwa, kwa sababu mtu unapopoteza muda wako kwenda kwenye sanaa ya kuigiza, ile ni kazi kama kazi nyingine.
Zingine.
Kwa hiyo mtu anategemea kwamba apate chochote kitu, sio kwamba unafanya unapoteza.